Asante sana. Umezungumzia swala zima la chanzo cha maji pale bichi ya Amani na umetoa baadhi ya maelekezo kwamba mpaka mwezi wa 10 mradi huo umekamilika. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana kwenye mradi huo 2013, 15, lakini pia mwaka jana kwa taarifa ambazo zipo pia kwenye tovuti ya Wizara ya Maji, mhandisi Mbike alisema pia mradi ungekamilika mwaka huu mwezi wa 6, lakini bado tunaenda mpaka mwezi wa 10. Kumekuwa na maneno mengi sana huko mtaani, lakini kwa sababu waziri uko hapa, tunatamani utuhakikishie kwamba mradi mwezi wa 10 utakamilika, lakini kama ikitokea haujakamilika, turudi kwenye ile kauli yako, ukinizingua tutazinguana, hasa kwenye swala zima la wahandisi na usimamizi wa maji.
Kwanza lazima ieleweke. Unajua wakati mwingine nadhani ni swala tu la ufafanuzi. Kwani mradi unaposema haujakamilika maana yake hautoi maji. Mradi uliokamilika maana yake watu wanapata huduma ya maji. Mradi huu wa Kigoma tumeujenga na umekamilika. Na wananchi kata zote 19 za jimbo hili la Kigoma vijijini wote wamefikiwa na Kigoma mjini wote wamefikiwa na mtandao wa maji. Changamoto, mradi wa maji una sehemu hizi 4. Sehemu ya kwanza ya mradi wa maji unaitwa intake, yani kile kidekeo, kichoteo kile cha maji. Eneo la pili inaitwa water treatment plant. Eneo la tatu linaitwa sehemu ya tenki la maji. Na eneo la nne linaitwa eneo la usambazaji maji. Sehemu zote hizi zimekamilika. Changamoto tuliyoipata, ziwa hili Tanganyika mawimbi yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo kwenye eneo lile la kidokeo sisi tulikuwa na pampu ambazo zipo zinaelea, zimewekwa teknolojia yake, lakini baadaye zilisombwa na maji. Tukasema kwa hali hii huu mradi lazima uwe na manufaa kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa hiyo hapa teknolojia hii lazima ibadilishwe kwenye eneo la kidekeo. Haimaanishi kwamba wana Kigoma watakosa huduma ya maji. Kigoma wanaendelea kupata maji na maji tumeyapeleka Mwandiga mpaka sasa huduma yao. Kwa hiyo eneo la wananchi sisi tumeshamaliza deni lao, kwa sababu lengo la Wizara ya Maji ipo kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi maji. Kwa hiyo sisi tunachopambania ni ile teknolojia ipo very complicated. Na ndio maana nilimuomba sana Mbike kupitia wakati mwingine seeing is believing, kuona ni kuamini. Watu wanasikia hapa, waheshimiwa madiwani wapo, mheshimiwa mbunge yupo na viongozi wa mtaa wapo. Ni busara wakati mwingine watembee wakaone kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na serikali. Lakini hoja ingekuwa kwamba watu hawapati maji, hata mimi waziri wa maji sidhani kama ningekuwa natosha. Lakini changamoto tunaoipata ni teknolojia very complicated. Nadhani jana waliofika pale wameona, lakini jitihada zote zinafanyika na nimeshaeleza kwa mkandarasi kwa kweli shughuli ya pale, kwa sababu wamechimba mpaka chini na lile eneo ni lazima wamemwaga mawe mengi sana kuhakikisha tunafikia pale ili tuweze kuweka zile pampu zetu zisichukuliwe tena na maji. Lakini wanapochimba maji mengi yanaingia, lakini teknolojia inayotumika ni ya hali ya juu. Kwa hiyo wanasema subra yavuta heri. Lakini kubwa, utengenezaji wa kule intake haina athari kabisa ya wananchi wa Kigoma kukosa maji. Na kikubwa ambacho nimetoa tu maelekezo kwamba sasa hatutokuwa na muda wa nyongeza kwa mkandarasi, kwa sababu swala la utekelezaji wa mradi wa maji ni fedha. Fedha zipo. Kwa hiyo kikubwa mkandarasi afanye kazi usiku na mchana, hili jambo tumalizane nalo. Kwa hiyo ufafanuzi ambao ninautoa kwamba ujenzi wa kule kwenye intake hauna athari yoyote na wananchi wa Kigoma hapa mjini kupata huduma ya maji, na ndio maana Mbike mkurugenzi wetu wa mamlaka za maji ameweza kuyasambaza maji kata zote 19. Hili ni jambo kubwa sana na nimefarijika sana. Maelekezo ambayo unaendelea kuyasisitiza kwako Mbike, la kwanza kuwachukua viongozi na kwenda kuona hali ya utekelezaji, wao ndio wenye mradi. Eneo la pili, swala la uunganishaji maji wananchi. Mwananchi ameunganishiwa ameomba leo, zisizidi siku 7, muhakikishe watu wanaunganishiwa maji, kwa sababu wananchi wa Kigoma wana ziwa Tanganyika na mradi mkubwa umejengwa. Kwa hiyo swala la kuunganishiwa maji lisiwe tena maswala ya kubageni, leo miezi 4 mpaka atoe kiasi fulani ndo akaunganishiwe. Hapana, ameomba kuunganishiwa maji na maji yapo toshelevu, aunganishiwe. Na eneo la pili ambalo nalitolea maelekezo ni haki ya mwananchi kupata huduma ya maji, lakini mwananchi asisahau ana wajibu. Wajibu gani?
wa kulipia bili za maji, lakini bili ambazo anazolipa mwananchi wa Kigoma zisiwe bambikizi. Sio mwananchi ametumia maji 15,000 unamwambia alipie laki.